إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hakika waumini wa kisawasawa ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa Uislamu wa mmoja wetu haukubaliki mpaka ashuhudilie kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa haki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapiga watu vita kwa hoja na dalili ili waweze kuingia kwenye Uislamu. فعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, umirtu an uqatila an-nas wal amiru huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeamrishwa na anayemwamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala.
An uqatila an-nas, kuwapiga watu vita sio kwa upanga bali kwa hoja na dalili, mpaka watamke la ilaha illa Allah, mpaka waingie kwenye Uislamu, dini ya haki. Hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudilie kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi leo twatamka shahada hizi mbili, twashuhudilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na twashuhudilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa wengi hatufahamu maana yake. Fama'na shahadati an la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah. Unaposema la ilaha illa Allah, maana yake ni kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbara واجتناب ما نهى عنه وزجر وألا يعبد الله إلا بما شرع. Tunapotamka na kusema anna Muhammadan Rasulullah, kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, yaingia ndani yake mambo manne. Jambo la kwanza, ta'atuhu fima amar, kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyoamrisha. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi mlioamini, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa jambo la kwanza, lazima atiiwe mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwenye kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo sababu ya waja kupata uongofu. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii mtume sallallahu alayhi wasallam mtaongoka. Kinyume chake ni kwa tukimuasi mtume sallallahu alayhi wasallam tutapotea. Jambo la pili, ibadallah, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallam katika habari alizotupatia, iwe ni habari za umma uliotangulia au habari ya yale atakayojiri kabla siku ya kiyama katika akhiru zaman. Tumsadikishe mtume sallallahu alayhi wasallam katika yote hayo, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake ya nafsi. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na mtume sallallahu alayhi wasallam Hazungumzi kwa matamanio yake ya nafsi, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la tatu, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, ni kujiweka mbali na makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyakemea. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, atakachokupeni Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni, wama nahakum anhu fantahu, na jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atawakataza, basi jiwekeni mbali na jambo kama hilo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametoa makemeo makali kwa wale wenye kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah au yusibahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala sema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale wanaoenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, wal iyadhu billah. Na fitna inayokusudiwa hapa ni imma kuingia kwenye kufur والنفاق والبدع, nasallallahu al-afia wassalama. Unapoenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuparamia makatazo yake, basi atakusibu wewe fitna, wal iyadhu billah. Kama utaingia kwenye kufur, utaingia kwenye nifaq. Kama si kwenye nifaq, utaingia kwenye bid'a wal khurafat. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu kali yenye kuumiza kwa ajili ya kukhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha nnasu ibadallah, tumetangulia kutaja kuwa kusuhudilia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yaingia chini yake mambo manne. Jambo la kwanza, ta'atuhu fima amar, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maamrisho yake. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika habari alizozitoa. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiweka mbali na makatazo
aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na makameo yake. Jambo la nne, ibadallah, wa alla yu'bada Allah illa bima shara', asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa jambo ambalo kwamba amelishuruisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الآية. الله سبحانه وتعالى سيما قل، sema ewe mtume mtukufu wa daraja, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, mfuateni mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelekeza kwenye aya hii kuwa ni wajibu kwetu sisi kumfuata na kumwiga mtume sallallahu alayhi wasallam katika kila jambo, bali unapoenda kinyume na jambo la kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ibada, basi bila shaka utatumbukia na kuingia kwenye bid'a, utaingia kwenye uzushi, na jambo hilo halikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezua fi amrina, yani fi dinina, akazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halimo ndani yake, fahuwa raddun, amali hiyo na ibada hiyo haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada Allah, wangapi katika watu watoa nguvu zao, watoa mali yao kwa kufanya bid'a na khurafat, na bid'a hizo hazikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala aingia kwenye laana, wal iyadhu billah. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. رواه البخاري مطولا والإمام مسلم، واللفظ للبخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ahdatha hadathan, yoyote atakayezua bid'a akazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Jambo ambalo kwamba halimo, au awa muhditha, au akampatia himaya na kumkinga mzushi, akasaidia kwa uzushi, fa alayhi la'natullah, ni juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na malaika pia walaani wazushi, wan nasi ajma'in. Ibadallah, vipi leo adila zote hizi, dalili zote hizi, bado mtu afanya uzushi wake? Ibadallah, isitoshe wazushi siku ya kiyama watakuja wakiwa na nyuso zikiwa na kiza, waliyadhu billah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, siku hiyo, siku ya kiyama, nyuso zitakuwa na nuru na nyuso zingine zitakuwa na kiza, waliyadhu billah. فعن سعيد بن جبير رحمه الله قال عن ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير هذه الآية قال رضي الله عنهما: تبيض وجوه أهل السنة وتسود وجوه أهل البدعة. Siku hiyo, siku ya kiyama, nyuso za watu wa sunna zitakuwa na nuru na nyuso za watu wa bid'a wal iyadhu billah zitakuwa na kiza. Kwa hiyo ibadallah, ichagulie wewe mwenyewe baada ya kuelezea adilla na dalili ziko nyingi za kuonesha uovu na hatari ya bid'a. Lakini leo wafanya inad, wamfanya nani inad? Wamfanya inad Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanya inad na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tufahamuni kuwa bid'a hatari yake ni mbaya, na hata ukatoa mali yako, ukatoa nguvu zako na juhudi zako kuruka barabarani kufanya bid'a zako, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukawa na nia nzuri. Ibadallah, sisi tutatamka leo wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iko wapi mutabaa? Watamka kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wako, mbona haumwigi? Mbona haumfuati? Kwa hiyo ibadallah, si madai bali ni uhalisia. Jitizame wewe uko wapi kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.